Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kupata fursa ya kuchangia leo bajeti kuu. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, kwa kunipa uzima na mpaka sasa nazungumza leo hii. Pili, naomba nishukuru serikali yangu. Serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kazi nzuri sana. Tunaweza kuona tu katika hatua hata hii ambavyo tunaona katika ukuaji wa bajeti ya serikali. Bajeti ingeweza kuwa inasimama pale pale, maana yake tayari hakuna jambo ambalo linafanyika, lakini kwa namna ambavyo kazi zinavyofanyika unaona kabisa hata ukuaji wa bajeti ambao tunauweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona maendeleo, tunaona kazi nzuri zinazofanywa. Ukiangalia Dar es Salaam sasa hivi kila sehemu kuna ujenzi, kuna barabara zinajengwa za mwendo kasi. Watu wana imani, wana imani na serikali ya awamu ya sita, wanafurahi, wanashukuru kwa namna ambavyo jiji lile linaenda kupendeza. Kwa kweli asante sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tunaamini kabisa mabadiliko yale ni juhudi zako, ni juhudi za wasaidizi wako na juhudi za serikali yako kwa ujumla, lakini ni juhudi pia za bunge hili ambazo unatengeneza bajeti na kupitisha na kuweza kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona namna gani mradi wa SGR unavyofanya kazi, unajaa. Kupata tiketi sasa hivi imekuwa ni ishu kubwa sana. Hayo ni maendeleo. Kama kuna watu ambao hawaoni maendeleo hayo, basi sijui maendeleo gani ambao wanaamini wao wanatamani kuyaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona namna gani nishati ya umeme sasa hivi ilivyoboreshwa. Sasa hivi umeme kukatika, tunaletewa taarifa tutakata umeme kwa sababu hii na hii na hii. Hapo awali umeme ulikuwa unakatika, ina maana tayari mitambo imetengenezwa, imekarabatiwa na umeme tunapata. Maana yake ni nini? Maana yake viwanda vinafanya kazi masaa 24. Na ukuaji huu wa viwanda kufanya kazi, maana yake tunaendelea kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Na nikienda kusema kwenye eneo la kuzungumzia swala la ajira, naomba nigusie ile eneo la asilimia 30. Mheshimiwa Mwenyekiti, amini usiamini, asilimia 30 ndiyo mkombozi wa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kama kuna eneo ambalo bunge hili linatakiwa kuchangia na kusisitiza utekelezaji wa sheria hii ya manunuzi, basi ni eneo hili la sheria hii ya manunuzi asilimia 30. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hawa watu ambao tunawatengeneza, tunawapeleka shule tunawapeleka shule kuwaelimisha, tunapeleka vyuo vya mafunzo, na leo hii wakapata kazi na wakafungua kampuni zikatengeneza ajira. Jamani, hii ndio ukombozi wa hili jambo la ajira. Sasa naomba niongelee hili eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, juzi nilikuwa nauliza PPRA, wanasema mwongozo wa hii sheria unasema ni makundi, vikundi visajiliwe katika NeST ili viweze kupata. Tumeona hili eneo la vikundi lilivyokuwa ni shida katika asilimia 10 ya halmashauri, imekuwa ni tatizo pale Dar es Salaam. Vijana wengi wamepewa pesa hawajaweza kurudisha, na sio Dar es Salaam peke yake, ni maeneo mengi. Unapoweka wa vijana wengi katika eneo kubwa, katika sehemu moja kufanya kazi kwa pamoja ni ngumu sana. Kwa nini msirahisishe hivi vigezo, mkasema hata makampuni, hata kampuni ambazo zina vijana, zina watu wenye ulemavu zifanye kazi ili hawa watu wakiingia waweze kuajiri wengine. Pesa inaenda kuwa mzunguko wa namna hiyo, hawa watu wanaenda kusaidika, wanaweza kutengeneza job opportunities kwa wengine. Kama mtu anafungua kampuni au anafungua kiwanda, maanake ataenda kuajiri wengine. Sasa hii kuwa kwamba lazima iwe ni kikundi, ni kigezo ambacho inaenda kukwamisha hii shughuli ya asilimia 30. Na hii ndio ukombozi wetu, ndio mtoke vipi yetu ya serikali kwa muda huu, kwa sababu inashirikisha vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali iliangalie hili jambo kwa umakini na kwa usahihi zaidi ili tuweze kusaidia vijana wetu, watu wenye ulemavu pamoja na wanawake waende kutajirika, lakini kupata ajira.
Hilo mojawapo. Lakini la pili, nimesikia hapa wenzangu pia wakichangia kwenye eneo la TRA. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hii kampuni ya SIPA inapewa mkataba kwa muda mfupi sana, miaka mitatu, mitatu, mitatu. Lakini kama tunaweza tukatengeneza mazingira na tukaingia nao makubaliano hawa watu wakatengeneza kiwanda ambacho hicho kiwanda kinaenda kutengeneza kwanza job opportunities, lakini sio tu job opportunities, lakini inaenda kushusha gharama ya bidhaa ile ambayo wanaenda kuitoa. Kwa nini tusiingie nao makubaliano mazuri wakatengeneza hicho kiwanda na hicho kiwanda kikaweza kushusha bei za hizi stamp? Hii inaenda kwenda kusaidia wafanyabiashara wengi ambao wanafanya hii kazi. Mimi ushauri wangu ni huo, kama mnauchukua basi naomba muuchukue, kwa sababu kama lengo ni kusaidia bei ishuke, basi hii ni njia mojawapo ya kusaidia bei ishuke. Hilo lingine. Lakini lingine ambalo nataka nilizungumze leo hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado narudi kwenye ile ajenda yangu ya wamama wenye watoto wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nasema hivi? Mimi ni mtoto mwenye ulemavu, nafahamu changamoto mama yangu alizozipitia. Mimi ni mtoto mwenye ulemavu ambaye nina mikono miwili, nina miguu miwili, na bado mama yangu amepitia changamoto za kunilea mimi. Leo hii ngozi yangu ingekuwa kama mzungu, kama ni mama yangu angekuwa na uwezo kwa muda huo kunipa huduma nzuri. Leo hii mama anazaa mtoto mwenye ulemavu ambaye hawezi kufanya chochote. Huyu mtoto hawezi kufanya chochote, maana yake anahitaji huduma ya mama na uangalizi mkuu wa mtu kumwangalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini serikali haitengenezi mkakati wa kusaidia wamama hawa? Na si tu kuwapa mkopo, wa kuwapa subsidies ambazo zinaweza kwenda kuwasaidia. Mgaieni mtaji huyu mama, mwangalieni huyu mama aweze kulea mtoto wake. Kumbuka hapo anaweza kaa na mtoto huyu wa nne, hapa na watoto watatu wengine, huyu akawa wa nne. Wala watoto wengine wanahitaji kulelewa, mwanamume kamuacha. Sasa unaona namna gani huyu mama anapitia hizi changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ajenda yangu mimi mpaka huu mwaka, mpaka bunge hili linaisha, nitasimama. Kama hamjanisikiliza nitasema hili na hili, muda hili, yani muda wote nitazungumza kuhusu hii issue kwa sababu inanigusa, nafahamu. Na hii kwa nini nasema hivi? Nishawahi kuzungumza, nimeenda kwenye kituo ambacho watoto hawa wanatakiwa wapate huduma. Hichi kituo kinatoza 130,000. Huyu mzazi ambaye hana uwezo atawezaje kwa mwezi 130,000? Kwa nini serikali haioni hii kama ni sehemu? Mheshimiwa Rais amesema tufanye kazi katika msemo wake wa kazi na utu. Nini maana ya utu? Utu ni ile eneo la kusaidia watu wenye uhitaji. Kama serikali inavyoweza kuona, kama leo hii tuna bajeti ya trilioni 62.39, ina maana hiki kiwango haiwezi kabisa kwenda kusaidia hao watu hao, kwa sababu kama miundombinu inaendelea, maendeleo tunayapima kwa ukubwa, kwa miundombinu, kwa mahitaji, lakini maendeleo pia ni ya mtu mmoja mmoja. Hawa pia ni binadamu, wanastahili kuishi, wanahitaji huduma, na wazazi wao pia ni binadamu, wamepata bahati nzuri ya kuzaa watoto wenye ulemavu. Basi tafuteni namna ya kuwasaidia, kwa sababu juzi tumeenda UK, tumeenda US kwenye kikao cha UN. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu mwenye ulemavu kule au wengine wa nchi za wenzetu, yeye anachopa, yani yeye ni ile hali tu, lakini changamoto zake zingine zote ziko taken care of. Yani changamoto anaipata ni ile hali tu, kujihisi kwamba yeye ni mtu mwenye ulemavu, lakini mtu anajiendesha mwenyewe, ana wheelchair yake mwenyewe ya umeme, anachaji, anajiendesha mwenyewe, hajihisi kama yeye anahitaji kusaidiwa kila siku. Maana yake ni nini? Maana yake amewezeshwa ili yeye aweze kusimama mwenyewe, hahitaji msaidizi. Kwa serikali tutengeneze mifumo hii, mifumo iende kuwasaidia hawa watu wenye ulemavu, isaidie wamama wenye watoto wenye ulemavu waweze kuwalea hawa watoto waje kuwa kitu kikubwa pale mbele, asiwe Keisha peke yake, asiwe Nasria peke yake, asiwe Manara peke yake. Tutengeneze watu wenye ulemavu wengi ambao wanaweza wakasimama na wakalea familia zao. Mimi.
Leo hii ndo Mama Samia wa familia yangu. Nani angeweza kujua hivi? Mimi ndo Mama Samia wa familia yangu. Leo hii kama nisingelelewa vizuri na familia yangu, basi nisingeweza kuwa Mama Samia familia yangu. Kama angeweza kunidharau nisingekuwa Mama Samia familia yangu. Lakini sasa hivi kila mtu yuko busy na shughuli zake, mwenyekiti. Kila siku mtu yuko busy na shughuli zake, ataangalia saa ngapi mtoto wa mwenzake ambaye ni mwenye ulemavu. Naombeni Mheshimiwa Waziri Mkuu kama yupo, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo naomba waliangalie kwa upande huo. Kwa kusema hayo nashukuru sana na asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.